Nataka nizungumzie zile sehemu wakati unataka kumuogesha mume, lazima ufahamu mambo yafuatayo, kwa sababu mwili unaogeshwa kwa sehemu tatu. Sawa, eh? Sehemu ya kwanza ni kichwa, uso, masikio, shingo. Na hapa mwanamke ni lazima ahakikishe wakati anamkogesha mumewe awe anaanza kumkogesha kichwani, usoni, masikioni na shingoni kwa kupaka sabuni sehemu hizo, na akimaliza kwanza amsuze kwa maji taratibu mpaka mapovu yaishe yote. Kwenye sehemu ya pili ni kuanzia kwenye mabega, mgongoni, kwapani, mikononi, kifuani hadi sehemu ya tumbo. Kwa hivyo hapa mwanamke unahakikisha kila kiungo cha mwili wake huyo mwanamume unafikia kwa kupaka sabuni ya kutosha na unamsugua. Kama una kile kifaa cha kusugulia, ni dodoki, kitu chochote kile, unamsugua taratibu vizuri kwa ufasaha. Sawa, eh? Manake sasa hivi si dodoki tu linalotumika, kunavyo vifaa vingine ambavyo vinatumika kusugulia. Hapo kwenye usuguaji unahitajika uwe makini na uwe polepole, sio unamsugua kama vile unapara samaki, hapana. Ukishamaliza hakikisha unamsuza kwa maji mpaka ujiridhishe wewe mwenyewe kwamba mapovu na taka zote zimeondoka. Sehemu ya tatu, msikilizaji, ni ya nyeti. Hapo kwenye rasilimali sasa. Hapa panahitajika umakini mkubwa sana, kwa sababu unamkuta mtu anaoga, lakini akimaliza kuoga ukimwambia ajinusi, harufu ya jasho iko pale pale, lile joto bado liko pale pale. Kwa hivyo mwanamke unalazimika kuhakikisha kwamba unatumia sabuni nyingi sana. Sabuni hiyo unaitumia, unahakikisha kwamba italeta povu jingi sana. Hapo kwenye kusugua pia unakuwa makini, unasugua na kusafisha kwa umakini mpaka wewe mwenyewe utakaporidhika kwamba taka zimesafishika na lile joto ama harufu haipo tena. Kisha utamsuza kwa maji vizuri ili kuondoa hizo taka pamoja na povu. Sehemu ya mwisho ni ya kwenye mapaja hadi kwenye ncha za vidole. Okay? Hapa utahakikisha kwamba unakipenyua kidole kimoja baada ya kingine, na ukimaliza utaratibu ule ule uendelee kwa kumuosha kwa maji mpaka mapovu na taka zote ziishe. Ukimaliza hatua zote hizo, msikilizaji, utakusanya kwa pamoja kuanzia kichwani hadi miguuni kwa kummwagia maji ya mawardi. Unajua, ukiwa na mazoea ya kuoga na maji ya manukato, kama ni marashi, kama ni asmini, vilua, unaelewa? Maji yanatiwa mdalasini, maji yanatiwa hoho, maji yanatiwa, almuhimu yani kuhakikisha kwamba unaleta manukato fulani. Sasa hatua ya mwisho kabisa, msikilizaji, ni kwamba umeshamuogesha mwanamume wako aliye mume wako, Ushamuosha, taka zimetoka, umemsuza na maji. Sasa katika ile maji ya mwisho ambayo itakuwa labda umeyaweka pembeni, maji yako ya mawardi, maji ya alud, ni vilua, ni asmini, Mdalasini, umetia maziwa, almuhimu yani haya ndio yale maji ya mwisho. Sasa wewe ukishamaliza zile hatua zote, sawa, yale maji yako sasa utayachanganya kwa pamoja, alafu unamsuzia sasa kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu. Unafanya tu kama kumwaga kwenye kichwa mpaka miguuni, sawa? Alafu wewe uniambie huyo mwanamume wako, je, atakuwa na kile kikwapa, atakuwa na kiharufu mbaya ama ni vipi? Kwamba kila siku unatumia hizi hatua nilizokwambia, alafu mwisho unamsuza mwili mzima kwa maji yako ya aludi, maji yako ya mawaridi, maji yako ya yasmini. Hata wewe mwanamke pia kuwa na mazoea ya kuoga na maji ya marashi, utatoka shombo, hautakuwa unanuka vibaya. Sawa? Hapo utakuwa mke umeshamsinga mumeo, kisha kwa upendo. Jamani, raha ya ndoa ina utamu wake.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.